Chozi la mgeni.
Da, kaka kweli wazee hawana huruma. Unaweza kutuachisha kazi muda kama huu na sikukuu ndo inakuja,
Mzee kitu alichotufanyia kwa kweli sio poa.
alafu kipindi cha Ramadhani sasa. Da! Angekuwa na huruma japo kidogo basi.
Katupa wakati mgumu kweli mdogo wangu. Ramadhani hii sasa tutakuwa mgeni wa nani?
Na wazee wa futari ya leo tu hapa.
Tumuombe Mungu, pengine anaweza kaleta rehema zake akatusaidia kwa jambo hilo.
Kweli sisi vijana ovyo, lakini wazee wengine da, ajue Mungu tu. Safi vipi kaka? Hivi kaka nikuulize, kwani unafanya ishu gani hasa? Maana naona sikuelewi. Ukienda hivi ndizi, ukirudi nazi. Maana sisi ndo tupo tu hapa.
Mimi mwanangu, kazi ambayo mimi nafanya, mimi kazi yangu mimi ni ya kibabe. Sijui umenipata. Mimi sina bosi. Umeona? Wala sijaajiriwa. Mimi napiga kazi zangu kibampani yani. Napambana mimi mwenyewe ile ile na hustle fresh tu. Umeona? Sasa nyie sijui mnatakaje labda.
Sisi tunachotaka na sisi utupe madili.
Nyie mnaweza kazi kweli? Kwa sababu mimi kazi ambazo nafanya mimi mwanangu kazi za hatari, kazi ngumu.
Kaka, kazi tunaweza.
Kweli kweli mnaweza kazi?
Tunaweza.
Sasa mimi nina mtihani mmoja nataka kuwapa. Mkifanikisha huo mtihani basi nyinyi mtakuwa pamoja na mimi. Lakini kama mkishindwa basi hamtoweza kuwa pamoja na mimi. Wewe umefunga?
Ndio.
Wewe?
Ndio umefunga.
Hamna noma mwanangu. Ndio. Ndio.
Sasa hiki tukapande ama vipi?
Huo mua unatakiwa upande kwenye tumbo lako.
Kaka, tunasaumu ujue.
Kufunga nini nyinyi? Wanatakiwa kufunga Waarabu huko. Nyinyi mnafunga nini kwa mfano? Nyinyi kweli kama mnaweza kufanya kazi vidume shababi nini ile fresh. Kula pande la mua ile moja mmoja hapo, kazi itakuwa tayari mshapata. Mkishindwa hivyo basi niambieni mimi nijikatae zangu.
Unajua sisi ni watoto wa Kiislamu na pia tuna swaumu, na unajua kabisa kama huu ni mwezi wa Ramadhani.
Hebu fanyeni kweli niwaone kizati sio kama kweli mnataka kazi.
Kazi tunataka lakini tumefunga brother.
Kula mua, ukishakula huo mua ndio utaelewa.
Tumwamini tu kaka.
Mkunywa maji.
Kwa hiyo kazi tumepata au?
Hapo mimi na nyinyi tunaenda popote pale. Sijui mmenipata. Sasa umeona mkungu wa ndizi huu? Umeona mkungu?
Ndio.
Mkungu. Zuia. Sasa huu mkungu ndugu yangu, nendeni mkauze. Sijui mmenielewa. Baadaye mimi na nyinyi ile jioni jioni ile tutaonana fresh. Umeona? Kwa hiyo mabwana zangu, mabwana wakubwa, Mishe zangu mimi nikitoka ile nitawashtua nini ndugu zangu, tuweze tu tukafanya mazingira. Sio tumepatana hapo wazee.
Hamna tatizo.
Haina noma.
Chozi la mgeni, chozi la mgeni, chozi la mgeni, chozi la mgeni.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumazat. Alladhi jamaa malan wa addada. Yahsabu anna malahu akhlada.
Mgeni,
Naam kaka.
moja ya kitu ambacho naendelea kujivunia kutoka kwako ni kuwa mwelewa. Unanisikiliza, unanitii. Yaani hakuna hata siku moja ambayo umenituvukia adabu. Mimi naamini hata wazazi wetu huko waliko wanafurahia uwepo wetu. Hichi ndio kitu ambacho nakipenda kutoka kwako. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kukithirisha ibada, dua na sala pia. Nafurahi kwa kuwa mimi na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaendelea kutenda wema katika mwezi huu, mwezi ambao una heri na faida nyingi sana katika hii dunia. Na kila jema ambalo unalifanya leo, faida yake utakuja kuiona kesho, siku ya hukumu, siku ambayo watu wengi sana watajutia, watu wengi sana wataumia kwa yale mabaya ambayo wameyafanya. Siku ya Kiyama ni siku nzito sana, siku ambayo haisimuliki. Na kuomba mdogo wangu, endelea kuwa mwema, endelea kuwa bora, ili mimi na wewe tukutane pia peponi.
Nakushukuru sana kaka kwa kuendelea kuwa mwalimu bora kwangu. Nakushukuru sana kwa wote ambao umenifundisha. Yaani nashindwa sijui hata niseme nini, ila sina zaidi ya kusema nakushukuru sana.
Usijali, hilo ni jukumu langu na huo ndio wajibu wangu. Nataka nikapumzike. Kwanza sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 4:30 kaka.
Muda umekwenda sana. Sasa mimi nakwenda kupumzika kidogo, lakini itakapofika saa 7 ama saa 6 nakuomba uniamshe daku.
Sawa kaka.
Usije ukasahau, sawa?
Sawa.
Chozi la mgeni, chozi la mgeni, chozi la mgeni.
Ustazi vipi?
Asalamu alaykum.
Salamu za nini asubuhi asubuhi ustazi? Sasa mimi naomba sigara moja na Fanta moja.
Eh? Inna lillahi. Unajielewa kweli wewe?
Ustazi.
Huoni kama mwezi mtukufu wa Ramadhani? Unataka sigara, unataka soda.
Sasa ustazi, kama nyinyi hamuuzi hivi vitu, haya maduka mnafungulia nini?
Wewe usiniambie hivyo mimi. Wewe unajiheshimu. Asubuhi yote hii.
Jamani.
Toka bwana hapa, toka. Toka.
Sifungue maduka bwana.
Nyinyi malanga mna shida sana nyinyi. Unajua kuna vitu vinashangaza kabisa. Tena nisikuone dukani kwangu hapa.
Chozi la mgeni, chozi la mgeni.
Swahiba,
Naam swahiba.
yaani Ramadhani ya safari hii imekuja na baraka nyingi sana. Mvua kidogo, Jua kidogo, mazao kwa wingi mashambani, yaani hadi raha.
Ni kweli Swaiba, ni swadakta kabisa. Unajua Swaiba, Ramadhani au kipindi chochote au kwenye hii dunia pakipatikana mambo mawili yakawa yote kidogo kidogo, basi tegemea mambo yanakuwa mazuri. Jua na mvua kidogo vikipatikana, tegemea mambo yanakuwa mazuri. Kikipatikana kimoja hapo tu kwa mfululizo, tegemea mambo lazima yatakuwa mabaya. Aidha mazao yataungua au mashamba sio mchezo.
Mimi nahisi hii mvua ambayo imenyesha safari hii ndio ambayo imeleta rutuba.
Ni kweli, si ndio kwa sababu kwamba vote vile vinapatikana kidogo kidogo, mvua, jua.
Hivyo hivyo.
Odi, odi, odi. Salamu alaykum huko.
Alaykum salam.
Naam, karibu.
Ah, namuomba mmoja hapa musika.
Kuna mtu kule, ngoja nikamhudumie basi.
Vipi hali?
Safi kabisa.
Wema lakini.
Nashukuru alhamdulillah.
Naam, vipi mazingira hapa? Bei naomba.
Muhogo hapo 3000, viazi shilingi 2000 na nazi 500 pamoja na boga shilingi 7000.
Mbona vitu mnauza rahisi hivi? Kwa sababu huko nilipotoka ni mambo ya fungu 7,000 la muhogo.
Unajua kakaangu, binadamu sisi hatufanani na sisi hatufanyi biashara kitamaa, tunafanya biashara kiuadilifu. Tunafahamu vizuri. Mwezi huu ni mwezi wa kuchuma, sio kuchuma pesa tu kwa maana ya kula riba. Unapofanya biashara ukazidisha bei kubwa sana, ile inakuwa ni riba na dini hairuhusu pia. Sasa baadhi ya wafanya biashara wanakosea, wanatumia fursa vibaya. Yaani mwezi wa Ramadhani wanatumia vibaya mno. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuoneana huruma, mwezi ambao unatakiwa ufanye biashara kiuadilifu, ushushe bidhaa, ushushe bei ili kila mtu aftari na familia yake. Lakini watu hawajui hayo mambo, wanakosea mno.
Basi sawa, hamna shida. Niwekee fungu la muhogo moja na nazi utaniwekea mbili. Na wahi hapo kwanza, nikirudi napitia hapa na kuja kuchukua vitu vyangu.
Hutachelewa?
Ah, sitochelewa, narudi sasa hivi.
Basi sawa, sisi tupo hapa.
Ah, sawa, hamna shida.
Karibu.
Ah, asante.
Asante.
Madogo mpaka sasa hivi hawajafika.
Bosi.
Oh, vipi madogo? Mbona mmechelewa madogo, ndio vipi?
Ah, ilikuwa tunamalizia, kuna kazi huko nyumbani ile.
Au sio? Sema sasa nyinyi mnazingua wanangu, tumepanga fresh kwamba mnaweza kazi nini, mtakuja mapema alafu ile mnaweka majegeta kama hapo, ndio vipi sasa? Unaona kama kalegea legea leo, ndio vipi wewe? Mbona umekaa kama mtoriro mshikaji wangu vipi? Sasa sikieni wanangu, au sio? Hapa kuna polo la nazi. Umzigo kuna nazi 15. Umelipata vizuri? Sasa mmeliona lile genge lile? Mmeliona lile genge? Pale kuna jamaa wawili. Umeona? Kuna huyo mmoja mimi ananijua sana. Haoni lakini ananijua vilivyo. Ukaidi wangu, utundu wangu, ananijua kama mimi kibiriti hatari. Umeelewa vizuri? Anaitwa Lukman. Sasa mimi sitaki anione, nikienda mimi pale atakuwa tafrani, atakuwa tufanye kazi. Sijui umenipata vizuri. Kwa hiyo ili polo chukueni nyinyi, mkifika pale, umeona bei ya hizi nazi mnaanzia 10,000 mpaka mwisho 5,000. Alafu mkishamaliza nini ile, nyinyi mtakuja mtaletea pesa hapa, tutagawana, au sio? Lazima mpambane vijana. Nyinyi vipi nyinyi?
Hamna tatizo kwa hilo bosi. Tusaidie basi.
Swahiba mpaka sasa hajafika kazini.
Amekutwa na nini? Mbona sio kawaida yake hii? Ngoja nimpigie simu dada yake nimsikilize.
Halo, salamu alaikum. Vipi hali dada? Naona leo Swahiba sijamuona kazini, shida nini? Anaumwa na nini? Basi baadaye nikifunga nitakuja kumwangalia hapo. Haya, mwambie ugue pole. Haya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jema, naam, karibuni.
Tuna mzigo hapa tunauza.
Nauza shilingi ngapi?
Ndio. Zipo 15, tunauza shilingi 10,000.
Mbona mnauza bei ghali sana? Unajua sasa biashara hakuna, wateja hakuna kabisa. Sasa sikizeni, chukueni 5,000.
Ungefanya japo 8,000 kaka.
Chukueni 5,000 wadogo zangu, hakuna biashara, kazi hakuna.
Haya sawa, hamna tatizo.
Hii ni shilingi ngapi?
5.
Haya, karibuni. Uhakika mjaiba hizi nazi?
Hatujaiba kiongozi.
Sitaki kesi mimi. Maana vijana nyinyi hamuaminiki, mara mnaiba huko.
Chozi la mgeni, chozi la mgeni, chozi la mgeni, chozi la mgeni. Misukosuko na changamoto zafanya nihisi dunia nzito, mazuri kwangu mekaa kushoto, la natumai haya ni mapito. Chozi la mgeni, chozi la mgeni, chozi la mgeni, chozi la mgeni. Hakuna refu lisona ncha, giza likizidi jua ndo panakucha. Hakuna refu lisona ncha, giza likizidi jua ndo panakucha. Nisamehe ya Raufu.